Ninavunja mamlaka hiyo. Toka kwa jina la Yesu. Achia mwili huu, maana sio hekalu hilo tena. Kila pepo na kila magonjwa na kila laana kuanzia sasa zianze kutoka kwenye miili hiyo katika jina la Yesu Kristo. Toka, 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 toka magonjwa yote, toka, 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 toka magonjwa yote, toka, toka kila laana, kila magonjwa, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka katikati ya watu hao. Kila kifungo cha ufahamu kwa jina la Yesu, kuanzia leo ufunguliwe ufahamu kwa jina la Yesu. Liwe ni jini iliyokuwa inatumika kwa ajili ya kuondoa ufahamu wako. Namleta malaika kwa jina la Yesu. Namleta malaika kwa jina la Yesu. Malaika simama karibu na kijana huyu katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako malaika kwa jina la Yesu. Gusa ufahamu. Takasa ufahamu kwa jina la Yesu na uwe huru kuanzia sasa. Katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Maagano yote ya magonjwa yaliyokuwa yamekimbilia kwa baba huyu, funika macho yako. Kila agano la magonjwa yaliyokuwa limeingizwa ndani ya mwili ninalivua, nalivua kama vile nguo inavyovuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yote kama vile maji yanavyoyayuka, yayuka,
Mm. Yes.
kimbia mbali na mwili kwa jina la Yesu. Kila aina ya magonjwa, kila maroho ya kisukari, maroho ya presha, roho za aina zote kwa jina la Yesu Kristo, kama tangu leo usisumbue tena mwili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toa vyote vinavyotaka kutoka katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Kila vilivyokalia tumbo na kuitesa nafsi na viamuru kutoka kule ndani. Haya, inuka, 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 panda, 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 toka! Yes, kwa jina la Yesu. Nafunga roho yoyote ile, naomba wote mwe mnasikia amina. Mwe mnaitikia amina nikisema nikimaliza mambo. Nafunga roho yoyote ile ya magonjwa ya aina yote ya pressure kwenye nyumba hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimefunga kwa jina la Yesu kuanzia sasa hivi magonjwa yote yanayojaribu kutaka kuicontrol nyumba hii ya kisukari kwa jina la Yesu.
Amen.
Nafunga kwa jina la Yesu magonjwa yote ya kansa yatakayojaribu kutaka kuifuata familia hii nimeyafunga kwa jina la Yesu.
Amen.
Nafunga kwa jina la Yesu magonjwa yote yale ya upungufu wa kinga mwilini yanayotaka kufuata nyumba hii yapate kufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nafunga kwa jina la Yesu laana zozote zile za magombano na ufarakano zinazotaka kuishi kwenye nyumba hii zipate kufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nafunga kwa jina lenye nguvu la Yesu kila roho yoyote ile inayojaribu kuzuia watu kuponywa na kufunguliwa kwenye nyumba hiyo, roho ipate kufa na kuondoka kwa jina la Yesu.
Mm. Amen.
Natangaza kwa jina la Yesu familia hii imefunguliwa, iko huru. Natangaza kwa jina la Yesu familia hii imefunguliwa, iko huru.
Amen.
Natangaza kwa jina la Yesu familia hii imewekwa mbali na magonjwa na mauti katika jina la Yesu tuseme amina.
Amen. Amen.
Toka kwa jina la Yesu kila kilichoko ndani ya mwili. Toa, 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 toa. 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 Tumekuja kwa ajili hiyo. Tumekuja kwa ajili hiyo. Huyu ndio nilimwona nikiwa niko Tanga.
Mm.
Sinaitwa Joyce. Nilisema kuna tatizo. Sasa mara nyingi matatizo huwa yanajiandaa kabla hayajatokea. Kwa hiyo ina maana kwamba tayari alikuwa ameshajiandaa mwili ndani ya nafsi. Yanaingia kwenye tumbo ili kuanza kucontrol nafsi. Hizo ni roho hizo unazitoa hizo. Kila kilichokuwa ndani ya tumbo ambacho sio cha Mungu. Ewe mwili, kataa tumbo, kataa kila kitu na kuamuru tumbo. Kataa vyote ambavyo sio vya kimungu ndani. Toa kwa jina la Yesu.
Mm.
Toa kwa jina la Yesu. Toa kwa jina la Yesu. Hiki ni kifungo kikubwa sana kilikuwa ndani yake. Toa kwa jina la Yesu. Huu ndio ukombozi sasa.